E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma Fahyvanny. Fahyma Fahyvanny. Fahyma bwana na yeye ameweza kuandika hapa kupitia peji yake ya Instagram, ameweza kuandika bwana kuhusiana na tukio la yule binti kuweza kubakwa na kulawitiwa, na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kinachoendelea pia polisi, kinachoendelea pia mahakamani. Unaona bwana, siku ya jana by the way iliweza kutoka taarifa kwamba bwana wale watu tayari wameshafikishwa mahakamani, japo walipofikishwa wakakana mashtaka, lakini kesi bado inaendelea. Unaona bwana. Sasa watu ambacho kilikuja kuwachanganya zaidi ni yule RPC wa Dodoma kudai kwamba yule binti ni kama alikuwa anajiuza. Hiyo kauli kikweli watu wengi hawakuipenda na watu wengi kweli kweli walipaza sauti na kutaka haki ya yule binti ipatikane. Kwa mujibu wa ile kauli, maana yake watu wakaona kabisa kwamba hapa yule binti anaweza haki yake isipatikane. Kwa hivyo mastaa wakaanza upya lakini jeshi la polisi pia lilitoa kauli kwamba kauli hiyo ya RPC wa Dodoma haikuwa sawa na sio msimamo wa jeshi la polisi kwa sababu hata kama mtu anajiuza kubakwa bado ni makosa kwake. Naona bwana, hata kama mtu anajiuza kubakwa bado ni makosa makubwa ambayo anahitaji ambao mtu akifanya basi sheria itafuata mkondo wake. Kwa hivyo polisi ilisema, jeshi la polisi lilisema hiyo sio kauli ya jeshi la polisi bali ni kauli ya huyo tu RPC mwenyewe. Lakini pia RPC naye alikuja na kukanusha na kudai kwamba yeye hakusema yule binti ni kama anajiuza, ila alinukuu kauli za watu wanasema. Kwa mujibu wa yeye anasema yeye alinukuu kauli za watu kwamba watu wanasema yule binti ni kama alikuwa anajiuza. Lakini pia akasema jeshi la polisi hata kama mtu anajiuza kumbaka ni kinyume na sheria, au sio? Sasa Fahyma pia na yeye ameweza kuandika hapa hii ambayo inatembea hashtag justice for binti, ambako ameandika enough is enough, tunadai haki kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa. Fahyma anasema kwanza kabisa tumechoka na hizi habari za uchunguzi, kwani huu uchunguzi utaisha lini? Au mnataka Watanzania tusahau alafu haki ya huyo binti isipatikane? Tunaomba hawa watu wapewe adhabu kali kulingana na kosa waliolifanya. Umeua kwa upanga, utakufa kwa upanga. Huyo ni mwanadada Fahyma. Huyo akaja akasema mbona Fahyma, mbona ametugeuka tena? Huyo akaja akasema kapinduka juu kwa juu. Huyo akaja akasema kwamba eti atasimamia kasema. Okay, akaja akasema kwamba kaona bora apindue meza. Okay, by the way, hapa Fahyma pia ameweza kuposti. Hii ni interview ya pili ya yule RPC wa Dodoma. Aligeuza, alikanusha ile kauli ya kwamba yule binti ni kama anajiuza, ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kuanza kumshambulia. So alikuja kufanya interview ya pili ndo akasema yeye alinukuu watu kwamba bwana watu wanasema yule binti ni kama alikuwa anajiuza. Lakini anasema jeshi la polisi msimamo wake ni kwamba ni makosa kumwingilia mtu kinyume na maumbile, lakini pia ni makosa kumbaka mtu pasipo ridhaa yake, kumwingilia mtu kimapenzi pasipo ridhaa yake. Hakunaga kubaka kwa ridhaa, au sio? Ya kumwingilia mtu pasipo ridhaa yake, na pia ni grupu la watu. Kwa hivyo hata kama mtu anajiuza, lakini kumbaka ni kosa kisheria. Kwa sababu kwamba yani wasanii bwana, mungekuwa hivi kila siku, hata Rayvanny angepunguza kuvaa makoti kipindi cha joto kali kama hili. Yakaja akasema huyo sio mzima, eti mabishano mabishano gani tena? Kwa sababu kwamba wasanii mungekuwa na umoja hivi, hata Rayvanny angekuwa kashakuoa, mara wenzako Wangekupazia sauti. Huyo akaja akasema ila watu kwa sababu kwamba nilitamani sana hawa watuhumiwa wakabidhiwe wananchi tumalizane nao. Yakaja akasema maana tunaona Azifu anarembwa rembwa huko. Yakaja akasema kwamba Tanzania sio nchi. Huyu akaja akasema kwamba sasa uchunguzi wa nini wakati video inaonyesha kabisa watuhumiwa wakifanya uhalifu tena wakifurahia uhalifu wao. Leo wanasema kuhusu uchunguzi, inatosha sana jamani, tunataka haki itendeke na sio uchunguzi. Yakaja akasema ndo ushangae sasa ndugu yangu, kwa sababu kwamba yani kakaangu nilikosea hii bwana, si unajua simu zetu hizi. Okay. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mnataka wananchi tukawabaki wale watu sio? Yakaja akasema nacheka kama mazuri du, ila hii dunia bwana. Kwa sababu kwamba Mungu naomba uingilie kati, huyo binti apate haki yake, kwa sababu kwamba haki si amepata au? Huyo akaja akasema kwamba hivi hawa polisi okay. Yakaja akasema dunia hii dada yangu ni special kwa watu wenye nguvu tu, sisi wengine bila Mungu kututetea tumekwisha. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hajajibu swali mbona huyo, kwa sababu kwamba haki tendeke, inauma sana. Dada mdogo yule, dada mdogo yule. Yakaja akasema kwamba asante kwa kuona hili. Huyo akaja akasema kwamba uchunguzi wakati ushahidi wote upo, watuhumiwa wanajulikana. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba I don't have her, nampenda sana huyu mdada, was just giving out my thoughts which is allowed. Okay. Yakaja akasema kwamba at least wa Tanzania mumeamka, maandamano mfanye hivi, umoja ni nguvu jamani.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.